Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama kama vilivyo nyota, ngurumo, vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uwezo wako. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama kama vilivyo nyota, ngurumo, vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uwezo wako. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe, jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Nikitembea kote duniani, ndege huimba na wasikia, milima hupendeza macho sana, upepo na unafurahia. Nikitembea kote duniani, ndege huimba na wasikia, milima hupendeza macho sana, upepo na unafurahia. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe, jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu, Nikikumbuka kama wewe Mungu ulivyompeleka mwanao afe azichukue dhambi zetu, kuyatambua ni vigumu mno. Nikikumbuka kama wewe Mungu ulivyompeleka mwanao afe azichukue dhambi zetu, kuyatambua ni vigumu mno. Roho yangu, roho na si wewe, roho yangu na si wewe ulivyo mkuu. Imba roho yangu, roho na jinsi wewe ulivyo mkuu. Imba roho yangu, roho yangu na jinsi wewe ulivyo mkuu. Yesu Mwokozi, utakaporudi kunichukua kwenda mbinguni, nitashukuru na kuimba milele, wote wajue jinsi ulivyo. Yesu Mwokozi, utakaporudi kunichukua kwenda mbinguni, nitashukuru na kuimba milele, wote wajue jinsi ulivyo. Roho yangu, roho na jinsi wewe ulivyo mkuu.
Mikono yako juu, ongea na Mungu wako sasa. Tafakari ukuu wa Mungu, yale makuu ambayo Mungu amefanya, kuiumba dunia kwa neno. Ni mengi ambayo amefanya maishani mwetu, ni mengi ambayo amekufanyia maishani mwako. Chukua nafasi hii, katafakari ukuu wa Mungu, umwambie Bwana asante, asante kwa yote ambayo ametenda maishani mwako. Mwambie Mungu asante kwa uzima, mwambie Mungu asante kwa afya, mwambie Mungu asante kwa amani, asante kwa nafasi ambayo amekupatia ya kuja mbele zake Jumapili ya leo. Wengi wametamani nafasi hii lakini hawajaipata. Mimi na wewe tumepata nafasi hii ya kuja kumsikia mtumishi wake Bwana. Usichukulie neno la kawaida, usichukulie hivi hivi, ni kuajaliwa. Mungu ametuchagua, ndio maana tuko hapa siku ya leo. Hatuko hapa bahati mbaya, ni kwamba Mungu ametuchagua tuwe hapa siku ya leo. Mfalme wa amani, Mungu mwenye enzi, Mungu wa baba zetu, Mungu wa Mishna na mama mwanzilishi, asubuhi ya leo tunasema asante kwa uzima, kwa afya, kwa amani ambayo umetupatia Bwana. Mfalme mwema Bwana, umetupa nafasi ya kukusanyika mbele zako tukapata kulisikia neno lako Bwana. Mfalme mwema Bwana, tunaomba Roho wako Mtakatifu akashuke Bwana, akaingie ndani yetu Bwana, akafungue masikio yetu, akafungue macho yetu ya rohoni, yale yote atakayonena mtumishi wako Bwana tukaweze kuyapokea, tukaweze kuyaelewa, ili mfalme wa amani Bwana Yesu tukasonge mbele kiimani, tukasonge hatua kiimani Bwana Yesu. Mungu wa mwanzilishi, tunakushukuru Bwana. Asante kwa nafasi ya leo Bwana. Asante kwa nafasi ambayo umetupatia Bwana. Mungu wa mwanzilishi, tunakurudishia shukurani na utukufu Bwana. Tunasema asante Mwana wa Mungu Bwana. Mtumishi wako Bwana, tunamuombea Bwana, ukapate kumjaza zaidi na zaidi Bwana, ujasiri zaidi Bwana Yesu, asimamapo kunena Mungu wa mwanzilishi Bwana Yesu, akanene kwa ujasiri Bwana Yesu mwana Mungu. Mioyo yetu Bwana ikafunguliwe Bwana, mioyo yetu ikafunguliwe Bwana, pale shetani aliifunga Mungu wa mwanzilishi Bwana. Tunasema asante Mungu wa mwanzilishi Bwana. Asante kwa kibali Bwana cha kusimama mbele za watu wako Bwana Yesu. Sisi ni nani? Sisi ni nini Bwana Yesu? Ni kibali tu Mwokozi na neema Bwana ambayo umetupatia Bwana ya kusimama hapa Mwokozi. Hatukustahili Bwana Yesu kwa matendo yetu Bwana, hatustahili Bwana Yesu Mungu, lakini ni neema yako Bwana Yesu Mungu. Hivyo Mungu wa mwanzilishi, katupe kuitumia nafasi hii mwana wa Mungu Mwokozi kwa mioyo yetu yote Bwana Yesu, tukakuimbie Bwana kwa mioyo yetu yote, tukakutukuze Bwana kwa mioyo yetu yote Bwana Yesu Mungu. Tunashukuru Bwana Yesu, tunasema asante hata kwa ndugu zetu, kwa mama zetu ambao wako njiani kuja mahali hapa Bwana. Tunaomba ulinzi njiani mwana wa Mungu Mwokozi Bwana, wafike mahali hapa Bwana Yesu, tukaweze kujumuika nao Bwana kwa ajili ya kusikia neno lako. Asante mwana wa Mungu, asante mwana wa Mungu Bwana, maana wewe ni mkuu Bwana Yesu, hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana Yesu. Asante Yesu mwana wa Mungu. Jinsi wewe ulivyo mkuu, jinsi wewe ulivyo mkuu, jinsi wewe, jinsi wewe ulivyo mkuu. Tumpe Mungu wa mwanzilishi makofi ya utukufu. Amen.
Yale maisha ulionayo manyonge si kitu.
Or your weak life is nothing.
Mimi nilikuwa na maisha manyonge zaidi.
I had a feeble life indeed.
Zaidi.
Very, very weak.
Mimi nilikuwa na umaskini mwingi sana.
I had a lot of poverty at my home.
Nilikuwa na umaskini mwingi sana.
I had a lot of poverty at home.
Na sija kushuhudia.
And I have not testified to you that how this poverty took me.
Umaskini huu ulinifikisha wapi? Umaskini huu ulinifikisha mimi naenda kwa jana chokora.
That poverty made me, I was going to the dumping hill
Viazi vile ambavyo vimetupwa.
and picking whatever had been thrown there.
Ile mikebe ya Kimbo na Cowboy ambayo imetupwa iko pale jaani.
Or those tins of cooking fat which are thrown at the dumping site.
Mimi nachukua, naenda naye nyumbani, naenda napangusa ile michanga,
I just take them. I take them home. I try to wash them very well.
takavyobakia ndiyo mafuta yangu nayejipaka niende kwa Injili.
And whatever remains, whatever I'm getting from there is that is now my cooking oil.
Lakini nashukuru Mungu wa mama mwanzilishi aliyenisaidia, nimetoka kwa hayo.
But then I thank the God of the founder mother who assisted me. I've come out of that.
Leo nami nanunua mafuta kama wengine.
Today I'm buying cooking oil like any other.
Mimi nami nabarikiwa mafuta kama wengine.
Today I'm buying cooking oil like any other.
Mimi nami naenda sokoni kama wengine, kwa ajili ya maombi ya watu wa Mungu.
I'm also going to the market like any other. Because of the prayers of people of God.
Mimi nilikuwa niko pale jaani, supermarket yangu ilikuwa ni pale jaani.
I would be going to the dumping site. All my time I was spending at the dumping site.
Wapitao wananishangaa, wakiniangalia ni mzima, nimevaa vizuri, nimeoga.
Those who are passing, they are surprised of me. When they look at me, I'm very whole. I have dressed very well. I've washed well, I've taken bath very well.
Wanashangaa mama huyu yuko hapo anafanya nini?
But then they are surprised, why is this mom at this dumping site?
Watoto hawana godoro la kulalia.
Oh, there is no mattress at home for my children to sleep on.
Hapo hapo jaani ndipo nitatafuta vile vipande vya magodoro niende navyo kwangu.
So at the dumping site, that's the place I'm looking for the pieces of mattresses.
Kumbe Mungu ni wa neema kwa kila mmoja.
And then God of mercy to everyone.
Mimi nami siendi jaani tena, nina godoro, wanangu na magodoro kwa jina la Yesu.
I also, I no longer go to the dumping site. My children have mattresses in the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Wapendwa, mimi nilikuwa mbali kwa ajili ya laana.
I was really poor because of a curse.
Nilikuwa niko mbali kwa ajili ya laana.
I was very poor because of the curse.
Lakini Mungu wa missionary ni mwaminifu utakapokuwa wasikiliza na kukubali, kusikiliza na kukubali.
But then the God of missionary is so faithful. Provided you listen and accept. Provided you listen and accept.
Nashukuru Mungu, hilo jana mimi nalipita kama watu wote.
I thank God. I'm also passing the dumping site like any other person.
Amen.
Amen.